Siku 10 za maombi mwaka 2024, siku ya 8, vipaumbele vya imani, kuwa na shukrani.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku ya 8 katika siku 10 za maombi. Fungu elekezi linatoka kitabu cha Waebrania 12 fungu la 28, ambapo Biblia inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Msikilizaji mpendwa, Mungu anawaalika watoto wake kuwa watu wa kushukuru. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18, Mtume Paulo anaandika, anasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kutoa shukrani kuna maanisha kukumbuka kwamba mtu fulani amefanya jambo jema kwa ajili yetu na kuonesha shukrani hiyo kwa maneno ya kushukuru. Msikilizaji, kukuza mtazamo wa shukrani hufungua macho yetu ili kusikia maelezo mazuri katika asili na kwa watu wengine pia. Kumbuka kisa cha wale wakoma 10. Bwana aliwaponya wote 10. Katika wale 10, 9 baada ya kuponywa waliondoka. Mmoja peke yake alirudi, alikuja kumwambia Bwana asante. Moyo wa Yesu uliguswa na shukrani ya mmoja huyu. Yesu aliuliza, je, sikuwaponya 10? Wale kenda wako wapi? Waliondoka, na walipoenda labda walikuwa wanarukaruka na kushangilia na kusema, ona jinsi ambavyo tumeponywa. Kuacha kushukuru ni kutothamini kile ambacho Mungu amekifanya. Wale wakoma 9 waliamini kwamba walikuwa na haki ya kuponywa. Waliamini kwamba Yesu alipaswa kuwaponya. Lakini huyu mmoja anayerudi na kumwambia Yesu asante, anatambua ya kwamba aliponywa kwa neema. Anatambua ya kwamba kuponywa kule haikuwa stahili yake, lakini neema na rehema za Bwana zilimfikia, akaja kusema asante. Ni kama Yesu machozi yalikuwa yanamlengalenga anapouliza, je, sikuwaponya 10? Wale 9 wako wapi? Mwaka 2024, msikilizaji, chagua kuwa mtu wa shukrani. Ziko baraka tele ambazo Bwana anakutendea. Tenga muda wa kumwambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa maneno, mwambie Mungu asante kwa matendo pia. Mtolee Bwana sadaka kila anapokutendea wema, kwa sababu si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako, ni kwa nguvu na uweza wa Bwana umekuwa ukifanikiwa na unaendelea kukua kutoka utukufu hata utukufu. Baba mwema, asante kwa sababu unatupenda. Yesu, kuna baraka tele ambazo umetupatia katika maisha yetu. Ziko nyakati ambazo tumechagua kuwa kama wale wakoma 9. Baada ya kuponywa tumekimbia na kuondoka, hatujaja kukwambia asante. Tusamehe Mungu wetu. Leo siku ya 8 tunasema asante kwa baraka zako zote ulizotukirimia katika maisha yetu. Na mfalme wa amani, bado kuna mahitaji ya aina mbalimbali ambayo tunatamani ututendee. Mwaka wa 2024 ukafanyike mwaka wa tofauti. Yesu, tunahitaji ututendee mambo kadhaa. Mimi siyajui, lakini mtoto wako mahali fulani ameandika kwenye group, ameandika kwenye karatasi, ameandika moyoni mwake. Wewe unayejua kusoma mioyo ya watu, soma moyo wake, kamtendee sawasawa na hitaji lake. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu kwa imani na kuona vile ambavyo Bwana unatutendea. Tunaomba haya yote tukiamini kupitia jina lipitalo majina yote, jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.